Kichwa cha habari leo kwenye Vimbweta vya Wambea Podcast kinasema kwamba eti Biggie Diamond Platnumz amenyanyua upanga juu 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 juu, anataka tuzo za Grammy. Yes, na tumwombee atapata tuzo hiyo, kama sio yeye atapata King Kiba, kama sio yeye yupo Maua Sama, Nandy, Rayvanny, Jay Melody na wengine kibao. Sisi Wambea bwana tunawatakia wasanii wetu wa Bongo Flava waweze kupata vitu tofauti tofauti. Wasipovipata tutasema nini sisi jamani? Tutaambia nini watu jamani? Oya, mwaka huu mimi natoa single. Hebu isikilize chapa kipande. Mtanipa views au hamnipi? Watu tutakupa. Na kukumbusha ndugu yangu kokote ulipo, msimu huu wa Valentine kwa wapendanao, DSTV tunadumisha upendo kwa wewe mteja wetu kwa kukupa mserereko wa panda tukupandishe. Mteja wa kifurushi cha poa, panda sasa nalipia kifurushi cha bomba cha shilingi 21,000 na utapandishwa mpaka kifurushi cha shangwe chenye thamani ya shilingi 31,000 bila malipo ya ziada, ili uweze kufurahia channel mbalimbali kama Clouds TV ambayo sasa hivi ipo DSTV kupitia channel namba 387. Utajua ujui. Kwenye simu yako bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli kulipia kifurushi chako mapema na kwa urahisi zaidi, au sio eh? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Panda tukupandishe. Tanzanian superstar Diamond Platnumz ameshirikishwa kwenye performance za Global Spin hivi karibuni. Umeziona au hujaziona? Utajua ujui. Performance hizo zinaandaliwa na kurushwa kwenye pages za Grammys, na Global Spin ni series za digital performance zilizoanzishwa Septemba 2021, na Diamond anakuwa ni msanii wa tatu kutoka Afrika kuperform kwenye jukwaa hilo. Wa pili ni Faith Soul, mzawa wa Somalia, mkazi wa London, Uingereza, na msanii wa kwanza kutoka Afrika performance yake kuwekwa kwenye Global Spin ni Nigeria Candy Blakes, mwanadada huyo. Yeye ndio alifungua kabisa kabisa series hizi, na kumbuka kuwa performance hizi artist wanazitengeneza na zinakuwa exclusive kwa Grammys. Umeona, na Grammys wanapost kwenye YouTube yao ile. Wasanii wengine ambao wamekuwa featured kwenye series hizo mpaka sasa ni mwanadada Seouri kutoka South Korea, kuna George Paris, mchizi fulani chotara wa Kigiriki na Kifaransa. Wasanii hao wote kwa asilimia zote wana namba ndogo mno kulinganisha na Diamond Platnumz. Mimi nilikuwa najiuliza, unajua una Google unamwangalia bio yake hivi hivi, yani namba zao ni ndogo kwenye digital platforms kulinganisha na za Diamond ambazo yeye ana millions of followers kwenye mitandao ya kijamii na kwenye digital streaming platforms. Na pamoja na kwamba Diamond ameingia hivi karibuni kwenye series hizi za Global Spin, si ndio? Wabongo tumeendelea kuonyesha umwamba wetu katika kutumia digital streaming platforms, hasa YouTube. Ukizama kule utaona jinsi gani Diamond alivyokuwa na namba kubwa kuwazidi wengine mpaka sasa hivi. Siku ya kwanza tu ameshafikisha zaidi ya views 100,000. Wengine mpaka leo hawajafikisha hata views 50,000K. Facts kuhusu performance ya Gidi, yani ile video pamoja na audio. Jamani, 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 jamani. Hey, ndugu zangu wa Vimbweta vya Wambea Podcast. Hey, imekuwaje kuwaje tena? Hivi najiuliza baada ya kuangalia lile chupa, hospitali gani iliyompa Diamond vitanda vyote vile vya hospitali? 1, 2, na viangalia hapa 3, 4, 5, 6, 7. Aya, tusikitike kidogo jamani. Da, Kwa nilivyoviangalia vile vitanda, hata wewe ukiviangalia sio vitanda vipya, labda ukasema aliazima kwenye duka la vitanda, duka linalouza vitanda vya hospitali. So tunakubaliana wote kwamba ni dhahiri shahiri kuwa vitanda hivyo vitakuwa vimetoka moja kwa moja hospitali mpaka kwa Bigi. Kumaanisha kuwa wagonjwa ilibidi walazwe chini kupisha recording ya Gidigidi gogogogogogogo Gidigidi. Au jamani, jamani, wagonjwa wakisharudishwa kwenye vile vitanda watajikuta wamechoka sana, maana vitanda vimesumbuliwa mno na hawa vixen kama mnavyowaona, wanamnesesha chura chura na nesa nesa chura chura na nesa nesa chura kama snura Basi kama wagonjwa watarudishiwa vitanda hivyo wakavilalia bila kuombewa vitanda hivyo na kuoshwa na maji yenye upako wa Mwamposa, watafika majumbani kwao wakiwa wamechoka mno. Ile suruali ya Diamond kama imeshonwa kiwandani, basi lazima ilikuwa rejected. Uongo uongo. Yaani ile ni miongoni mwa zile nguo ambazo uwaga zinatengwa na haziingizwi sokoni kutokana na kukosa sifa ya kwenda sokoni. Unazijua zile nguo rejected? Na kama ile suruali yake ile imeshonwa na fundi Mshamu, basi fundi huyo cherehani wa kibongobongo ameharakisha mno kumpatia Diamond nguo hiyo ikiwa na makosa kosa kwenye kushonwa. Umeiangalia vizuri, emu zoom hapo. Amini usiamini, mfuko wa suruali yake upande wa kulia kwenye mfuko, kwenye msambwanda wake kwa nyuma haijamaliziwa vizuri. Kama unaangalia hapo vizuri, suruali kama inataka kuwa kipwinto fulani hivi. Designer next time ajipange. Kwenye upande wa mabling bling, Biggie amenyanyua upanga juu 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 juu. Bling bling alizozipiga kama zote, na ukilinganisha na wengine ambao wameperform kwenye Global Spin, kuna leva culture jamani za mwenge. Na samahani, naomba kuuliza. Yeah, na kwenye hii ngoma ya Diamond ametoa saluti nyingi kwa Wizkid kwa kutumia kionjo cha wimbo wa Wizkid kama unaukumbuka, Show You the Money. Big anasikika akiimba, are you gonna dance oh if I show you my money? Are you gonna dance oh if I show you my face? Face ya Soudy Brown. We, hey. So Show Me the Money ya Wizkid imetoka mwaka 2014 na ina views zaidi ya milioni 32, na hiyo ni kwenye mtandao wa YouTube tu. Lakini ndani ya Gidi, ukisikiliza beat kule mwisho ndo kabisa kila kitu kiko hadharani. Ina vitu fulani fulani hivi vya ngoma fulani ya kitambo iliyo hit sana globally ya Carlos Santana. Unaikumbuka Maria Mario? Alafu kuna kile kigiti ti, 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 ti. Maria Maria Carlos Santana featuring Product GNB imetazamwa zaidi ya mara milioni 414 na ilitokaga mwaka 1999. Lakini kigita hicho hicho DJ Khaled aliposhirikiana na Rihanna kurudia flavor za kufanya wimbo wa Wild Thought kama unaukumbuka pia, ilikuwa ni mwaka 2017, ametumia tena tin, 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 tin. Ila kwa upande wa DJ Khaled alikaa mezani na kuandikishiana vizuri na Carlos Santana kwamba ana pasenti zake kwenye wimbo huo. Si flavor zimepigwa mule ndani. Ubunifu huo jamani, ubunifu huo. Na video peke yake ya Wild Thought ya DJ Khaled na Rihanna Imetazamwa zaidi ya mara bilioni 1 on YouTube. Swali, je, Diamond kwa kurudia kigita cha Santana kwenye Gidi produced by S2Kizzy, je, alimconsult ama alisign na legendary Carlos Santana? Kama hajasaini jamani, mwambieni Bigi, mwambieni Bigi jamani, mtahadharisheni, atafilisiwa mpaka lile Rolls Royce zile. Timu ya Santana wakiishtukia ngoma hii kama kigita chao kipo mule, basi wataclaim mitonyo ya kwenye YouTube na kwenye maeneo mengine ambayo wimbo huu utakuwa umesikilizwa, wataclaim mitonyo na mwisho wa siku itabidi walipwe kipande chao. Haya, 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 haya. Ndani ya ngoma ya Gidi, Diamond bwana amepraise mihadarati. Mihadarati ile ile ambayo miezi michache nyuma walituhumiana na mtu Fidengo na Konde Boy kuwa kila mmoja eti anatumia vitu vikali. Unakumbuka yale madongo ambayo walikuwa wanarushiana, mara management salamu naye anasema yule mihadarati, mara huku. Sasa katika Gidi Diamond anasikika anaimba washa moto choma fegi ganja mambo mcheye mcheye. Jamani, ganja tena. Haya, tawanyika. Oh, zima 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 zima.